Rafiki wa mwanamke na jirani yetu. Jirani ni mwanamme. Nimependa kuanza na hizo salamu ili niweze kutoa kitu kikubwa ambacho nimeletwa leo hii. Tuko mwaka huu 2025 tunaadhimisha miaka 30 baada ya Beijing. Na ninaomba niseme mi kwangu najisikia furaha kubwa na siamini. Kivazi changu ambacho kilikuwa sare ya NGO Participation Beijing ninacho mpaka leo na ninakivaa kinanitosha. Tatizo kinakuwa kimimi. Lakini kikubwa ambacho ninakiona ni ile kuhesabu. Siamini kama miaka 30 imefika. Nilikwenda Beijing nikiwa mjamzito, nimerudi mwezi mmoja baada ya kurudi nikajifungua. Kijana wangu mwaka huu atatimiza miaka 30 mwezi wa 11, na nina mjukuu wa miaka 3. Hapo ndio inanionyesha nimekuwa bibi. Nipeni makofi yangu ya hongera. Sasa tunaongelea Beijing. Wengi mlioko hapa ni majenzi. Naomba nitumie hilo jina, yaani mliokuja baada ya we. Ukiulizwa hata Beijing ilikuwa ni nini, haipo. Na ndio maana umekuja kuzuka huu mjadala ambao mgeni rasmi ametuongelea. Tunapokwenda katika kuleta usawa katika jamii, wengine wanahisi kwamba tunaenda kupoka nafasi za wanaume. Swala halikuwa hilo. Swala ni kwamba mpaka leo hii mwanamke hapa Tanzania bado yuko nyuma. Tumesikia takwimu iliyotajwa, population ya Tanzania, wanawake 51%, wanaume 49%. Tukija kwenye ngazi za maamuzi tunakuta wanaume 70%, wanawake 30%. Hicho ndicho tunachopambana nacho. Kwa hiyo nilipenda kuongelea yale maazimio yanayoitwa ya Beijing, tunatimiza miaka 30. Lakini tangu Umoja wa Mataifa uamue kwamba kuna haja ya kuweka mazingira sawa kwa wanawake na wanaume, mwaka huu tunasherehekea miaka 50. Maana yake kumbukeni, Beijing ulikuwa ni mkutano wa 4 wa kidunia wa wanawake. Mkutano wa kwanza ulikuwa Mexico na ndio uliotoka na tamko kuna haja ya kuangalia. Mkutano wa pili ulifanyika Ulaya, Copenhagen, na ule uliweza kuweka mambo ya msingi. Mkutano wa tatu ulifanyika Nairobi. Nairobi ilikuwa kuweka mikakati jinsi gani tuta-address yale matatizo ya msingi ili kuweza kuleta usawa. Beijing ilikuwa ni wa mahali pa kuweka ile tunaita roadmap, blueprint, jinsi gani tutaweza kuvunja mifumo na kuweza kuhakikisha dunia yetu ni salama kwa wanawake na wanaume. Kwa hiyo Beijing imekuwa ni ya msingi sana kwa sababu ndiyo inayotuongoza na action zetu tunazoendelea mpaka leo ni utekelezaji wa Beijing. Sasa tulikuwa na mambo gani ambayo yalitajwa? Jambo la kwanza, Beijing kulikuwa na mikakati 12. Jambo la kwanza lilikuwa umaskini na mwanamke. Nadhani wote tunaelewa, kila tunapojadiliana tunasema mwanamke ni maskini wa maskini. Umenielewa? Yaani katika kila mahali ukienda mwanamke ni maskini, lakini na kuna wanaume maskini, lakini ukimtafuta yule maskini wa maskini utamkuta ni mwanamke. Jambo la pili lilikuwa swala la elimu na mafunzo. Wanawake tuko nyuma sana. Mimi nimemsikia dada wa benki mmoja ametamba kwamba wao kule wako asilimia sijui 54 sijui 40 na ngapi, lakini ukienda kuangalia nafasi wanazoshika wanawake ni zile za usaidizi. Mabosi bosi kule juu wanakuwa wanaume, wanawake watakao kuwa wanahesabiwa ma messenger, maklina na kitu record, wale wa record na kila kitu. Kwa hiyo kitu tunachosema tunataka wote tuwe professional. Tatu ni swala la afya. Nimefurahi sana mgeni rasmi amelizungumza. Nitakuja kulifafanua mwishoni kwa nini tunasema ajenda ya mwanamke ni turufu ya ushindi.
Afya tulikuwa na shida kubwa sana. Nadhani mtakumbuka kwa wale wenye umri kama wangu, wakati ule tunaenda Beijing, uhaba wa huduma za afya, kulikuwa na ambulance za binadamu. Wanaume waliteseka sana, naomba niseme, wanawake walikufa na wanaume waliteseka. Kuna zile za kutengeneza machela ya miti, mnayafahamu? Mti huku mti huku, katikati matawi, mama mjamzito anabebwa akitembea kilomita hospitali akajifungue. Hayo yote utekelezaji wake tunauona. Kinachofuatia ni swala zima la ukatili dhidi ya wanawake. Hapo bado tuna hali sana. Miaka 30 baada ya Beijing tunaona ule ukatili umevuka mipaka, sasa hivi umeingiza mpaka na watoto wetu. Usalama umekuwa ni mgumu sana.